Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Mchezaji ambaye alikuwa ameleta changamoto sana na ameheka vichwa vya habari vikubwa sana nchini Tanzania katika swala zima la usajili katika kuondoka klabuni hapo, lakini huwezi amini mpaka sasa mchezaji huyo ameridhia kubaki katika timu yake hiyo kuitumikia na kuipa huduma kwa muda huu. Baadaye maamuzi mengine yatafanyika. Huyu sio mwingine ni Feisal Salum ambaye ameonyesha picha yake akitua kwenye ndege kuungana na kikosi chake cha Young African ambacho kipo hapa jijini Dar es Salaam baada ya ushindi wa jana wa goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Bwana Feisal Salum ameonyesha picha anashuka ndani ya ndege akivalia koti la Yanga African, inamaanisha kwamba barua imejibiwa, wameliziana, lakini ndani ya maliziano hayo hawajatoa maliziano gani ambao wamekubaliana katika barua hilo waliotuma au barua ile ilikuwa inahusu nini. Bwana, hii ni One Touch TV, tunakuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo nje na ndani ya Tanzania, lakini usisahau kuacha komenti yako hapo, unatokea sehemu gani, mara gani unatupata. Tunaendelea na sakata letu. Feisal Salum anakuja kuongeza nguvu tena katika kikosi cha Young African, lakini ukiachana na hivyo wametoka kuachana na mchezaji sio mwingine Gael Bigirimana ambaye hakuonyesha kile kiwango ambacho Watanzania walizania ataonyesha kiwango hicho. Hivyo wameachana nayo mchezaji huyo rasmi Gael Bigirimana kwa makubaliano ye mwenyewe kwa kuridhia. Kwa mara ya kwanza Yanga wanaachana na mtu kwa amani kabisa kama alivyoachana naye Kambole ya juu juu, lakini Yakubu Asuni wameachana naye juu, wameachana naye vizuri, lakini Kambole wameachana naye ndio hivyo hivyo. Lakini tubaki katika stori yetu ambayo inamhusu Feisal Salum kujiunga katika kikosi cha Yanga. Lakini Yanga kwa uchezaji wao inaonyesha kabisa walikuwa huduma hiyo ilikuwa inawakosa sana, huduma ya Feisal Salum, wanacheza sana nyuma tofauti na mwanzo. Mashabiki wa Yanga African wanakiri, wanadhihirisha zaidi, wanasema kiukweli tunashinda sisi kibahati, Mungu ametupangia tu kwamba hii ligi lazima tuchukue tena, lakini kiuchezaji hapana. Hawachezi vizuri, wanacheza sana nyuma, hamna mchezaji ambaye anapeleka mashambulizi pale mbele. Bwana Feisal Salum anarudi, kwa hiyo Yanga itaenda kuwa moto. Lakini tukiachana, kuna mchezaji mpya ambaye wamemsajili, sio mwingine ni Kenneth Musunda JR, ametoka Power Dynamos ya Korea Zambia akiwa top scorer na magoli 17 akifuatia mwingine na magoli 9. Lakini kwa hapa Tanzania tuna Mayele, kuna wachezaji hao wawili, na pale katikati kuna mchezaji pia majeruhi pia Khalid Aucho. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanakosekana katika kikosi cha Yanga African, lakini hivi karibuni wataenda kuunga hiyo sahafu nzuri kabisa ya ushambuliaji, lakini pale katikati na timu nzima kwa ujumla, ina maana Yanga itarudi katika fomu yake. Hii ni taarifa kuhusu Feisal Salum kurejea mazoezini na Yanga African kwa ujumla, kazi kubwa ambayo imefanya na viongozi wa Yanga kumrudisha mchezaji huyo Feisal Salum, na mchezaji pendwa kabisa wa mashabiki. Mashabiki wanamuhitaji sana, wanampenda sana Feisal Salum, lakini ukiachana na kiwango chake tu, lakini Tanzania pia na taifa kwa ujumla tunamtegemea Feisal Salum. Maneno mengi yamezungumzwa, lakini tuweke tu pembeni. Lakini za ndani zaidi Bernard Morrison, lakini pia alikuwa na Aziz Ki na Haji Manara walienda hadi nyumbani kwa Feisal Salum kuchangia kuomba msamaha. Inamaanisha Feisal Salum amedhihirisha kwamba amewasikiliza wachezaji wenzake, lakini pia Feisal Salum, lakini Bernard Morrison, Aziz Ki pia wamemwambia bwana rudi, achana nayo hizo romance, njoo tufanye kazi, maliza, huwezi jua shirikisho tunaweza tukafika hata fainali. Hayo ni maneno ambayo walikuwa wanaongea wachezaji hao na msemaji huyo wa zamani ambaye amefungiwa kwa sasa. Ametuletea mshabiki mwingine mpya, sio mwingine ni Diamond Platnumz aka Dangote. Ni mwanamuziki mkubwa sana, amekuja kuweka kama chachu vile. Kwa hiyo kwa maneno hayo Feisal Salum ameonekana kuridhishwa na maneno hayo mpaka amelizia kujiunga na klabu Hii tena kwa mara nyingine tena klabu ya Yanga African, lakini taarifa zaidi watatupa Yanga African kuhusu mchezaji huyo, lakini wanataka wafanye kama surprise tu, utamkuta kwenye kikosi ameshajiunga tayari na chama hilo na amerudi kambini. Kumbuka Februari hii wataingia, wataanza kumenyana na TP Mazembe katika away mechi yao ambayo wataenda kuchezea kule Kongo. Kwa hiyo Yanga wana kila hali na mali kumshawishi mchezaji huyo Feisal Salum kubakia katika klabu hii ya Yanga African. Kiwango chake je kitakuwaje? Maana ni hajacheza mechi kadhaa toka sakata la usajili lilivyotoka, lakini pia toka alivyotoka kule Dubai kuweka fitness na kuongeza ujuzi wa skills mbalimbali za mpira kama tunavyojua. Je, atakuwa na kiwango kile kile Feisal Salum? Mimi sina shaka na kiwango chake, lakini kwa siku hizi na mechi hizi kadhaa ambazo hakuweza kucheza hapa karibuni, sidhani kwamba atakuwa na kile kiwango kile kama cha mwanzo. Inamhitaji kama angalau mechi moja au mbili, inategemea naye mwenyewe amejeka mindset yake iko vipi. Lakini kuna wengine wachezaji unawapa tu nafasi mara moja, wanakupa kile kitu ambacho wewe ulikuwa unakihitaji na watu walikuwa wanakihitaji walikimisi kile kwa wakati. Bwana, huyu ni Feisal Salum ambaye ni skills master, ni Zanzibar Finance, ana majina mengi sana hapa nchini Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Ni mchezaji ambaye pendwa. Kwa mimi tunaona tu tuache na mambo haya timu kubwa kubwa kugombana na wachezaji ambao wazawa kama hawa, ni kuwekea tu misingi mizuri, na ni kweli sababu yake inagusa sana moyo, kwa sababu mimi nafanya kazi sana halafu mshahara wangu uko mdogo, lakini kuna wengine mshahara wao mkubwa, mimi nashindwa kufanya kazi. Hivyo Feisal alikuwa na haki ya kuongea hivyo. Kwa hiyo hana haki zote bwana Feisal hanarudi, lakini kikubwa mimi nachoomba klabu kubwa hizi mbili au klabu kubwa hizi zinazopamba moto, Singida Big Stars, Azam, Simba na Yanga, waweze kuweka utaratibu mzuri kwa wachezaji wazuri kama hawa, hususani kwa wazao hapa Tanzania, kwa sababu klabu yetu ya taifa haifanyi vizuri sana. Hivyo tunawaomba viongozi na TFF kwa ujumla waweze kusimamia kiwango kizuri kabisa na utaratibu mzuri kabisa na vigezo vizuri kabisa kuhusu wachezaji wetu wazawa. Hili ni chimbo moja tu, sio lingine ambalo linaweza likakupa habari mbalimbali za kimichezo. Ni One Touch TV. Bwana, usisahau kucomment na kulike. Unatokea mahali gani, unatupata mahali gani na sehemu gani unaweza kutupata zaidi. Usisahau kuacha comment yako. Hii ni One Touch TV. Bonyeza alama ya kengele ili upate notification zetu mbalimbali ambazo tunazoposti habari zetu kwa wakati na muda sahihi. Hii ni One Touch.